Tiba hizo sina kabisa, sina kabisa.
Kimya!
Iboni.
Na nina uhakika 100% kwamba wewe haukwenda kwa Mandondo, ulikuwa na mwanamke.
Iboni.
Beka, toka nyumbani kwangu.
Wewe, nataka talaka yangu.
Nenda mama, kimbaumbau mwiko wa pilau kashakuwa hana haja nao.
Sasa hayo si maneno ya kuambiwa hayo. Alafu lazima utumie akili. Kama mwanamke mwenye akili, Ovyo na Beka ni marafiki wa muda mrefu. Haiwezekani tu Ovyo atoke anapotoka kurupuke kama chafya aje nyumbani kwako kuja kukupa barua na namba ya simu ya mwanamke mwingine. Kuna kitu hapo mwanangu kimejificha.
Yaani nyinyi wote wawili mnashindwa kukaa chini mkaelewana, mnagombana. Sasa eti mke wako anataka talaka, yule mke wake anataka talaka kwa ajili ya ujinga wenu.
Sasa basi rafiki yangu, fanya mpango kainusuru ndoa yangu, nipate furaha na mimi na mke wangu.
Wewe ni mume au msaliti? Tena wewe ni jibwa koko. Jibwa koko sio mheshimu mfugaji wake.
Unajua malipo ya msaliti? Hata kwenye jeshi, mwanajeshi akisaliti jeshi ni sawasawa na adui kama adui mwingine, malipo yake ni kifo.
Ni kweli, kwa sababu hayo maswala mimi mwenyewe nimekuwa nikiyasikia juu juu, yalianza kama mzaha mzaha, vitu vya udoho udoho, udafi udafi, lakini imekwenda imefikia hatua jambo limekuwa kubwa, limeingia katika maswala ya kifamilia.
Ovyo, niachie! Mpumbavu mkubwa wewe.
Aluta, continue.